Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kutumia tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na mwanadada Christina Shusho, mwimba nyimbo za Injili huyu, mwanamama maarufu sana, mwanadada maarufu sana kwenye nyimbo za Injili. Sasa siku ya jana bana, Harmonize katika harakati zake aliweza kukutana na huyu mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji wa nyimbo za gospel, pia ni mchungaji na kanisa lake huyu. Kwa tetesi za haraka haraka ambazo nazikumbuka kama vile ana kanisa lake huyu dada. Sasa Harmonize bana alikutana naye na ikawa kwake ni furaha kubwa sana. Watu wanakuambia tutegemee remix kutoka kwa Harmonize yoyote kati ya Christina Shusho pamoja na Harmonize, kwa sababu yeye ni mzee wa kufanya remix na wasanii, iwe gospel, kaswida, nini, yeye imadi kama kuna ngoma inafanya vizuri au kuna mtu ambaye anamkubali kwenye kaswida, basi akikutana naye anatamani kufanya naye remix. Sasa Harmonize baada ya kukutana na huyu dada, kikweli kwake ilikuwa ni furaha kubwa sana, alikuwa na furaha sana, akamkumbatia mpaka ikafikia hatua akampigia magoti na kumbusu. Unaona kiasi gani alikuwa anatamani siku moja kukutana na huyu mwanamke Harmonize. Watu wasema kama ni kiki, anataka trendi, lakini sometimes Harmonize unakuta kule anamappreciate huyu dada, anamsifia. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Harmonize aliweza kupost kwenye Insta story yake akiwa amemkumbatia huyu dada, lakini akampigia magoti na kumbusu miguu yake na kusema kwamba huyu mwanamke ni mbarikiwa, sauti yake tu ni hatari. Yani Harmonize aliweza kushangaa, akawa surprised, akapata mshangao kwa kile kitu ambacho aliweza kukutana na huyu dada. Kama tuangalia video hapa, kuna page moja ikachukua video kaja kusema kwamba Harmonize amekutana na msanii wa gospel Christina Shusho na kuonyesha heshima yake kwa msanii huyo kwa kupiga magoti na kubusu miguu yake. Tutegemee remix ya wimbo wote wa Christina Shusho pamoja na Harmonize. Kwa sababu Harmonize ni mzee wa remix, basi tutegemee remix muda si mrefu kuachiwa kutoka kwa wasanii hawa wawili, msanii wa gospel pamoja na Harmonize Konde Boy. Kwa sababu Harmonize yeye na gospel ni sehemu yake ya maisha. Gospel na Harmonize, kwa sababu asha kutoa ile omoyo omoyo, kwa manake ni swala tu la kuendeleza alipoishia, ni swala la kuendeleza alipoishia, ila yeye gospel anapenda sana Harmonize. Huyu anasema kwamba da, ila kwa kweli nyewe watu mnachekesha sana. Kwa hiyo manake Harmonize gospel eti muda sio mrefu ataingia kwenye gospel, maana anatafuta pa kutrendia kila sehemu anapogusa pana tiki. Kwa hiyo sasa amehamia kwenye gospel. Huyu anasema kwamba nipe macho nione koko. Wanasema kwamba utasikia yao yao, bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, ila Kajala mimba habebi. Wanasema kwamba huyu kama hatoanza kuokota makopo suni, tuko hapa sasa. Unampigaje magoti mwanamke huyu? Yeye ni nani? Wanasema kwamba sawa, kampa heshima ndio wamkumbatie kiasi hicho, jamani mtumishi. Wanasema jamaa ananyemelea mtoa huduma ya Bwana, uone anamkumbatia kwa sasa kwamba asije kumvutisha mibangi bure huyu dada yetu akamharibu. Wanasema da, wanasema kwamba anamsujudia binadamu, mlango wa msikiti haujui. Huu ni msiba mkubwa sana. Yaani mshikaji huyu bana hajielewagi, yeye kitakachokuja tu kichwani mwake ndo anakifanya.
Hajui kama Mwenyezi Mungu amekataa kumsujudia mwanadamu mwenzake. Basi kwamba mimi nahisi kabisa 100% relax, utasikia Coco relax. Nyimbo ya kwake Christina Shusho inaitwa Relax, ndo Harmonize anaweza kuifanyia remix kwa sababu yeye ni mtu wa kupata vibe, yani kiasi kwamba akikutana na msanii ambaye anamkubali basi wanafanya kitu, na sio vibaya by the way, kwa sababu ni kazi na yeye pia ni msanii, afu ni mtu ambaye labda anamkubali sana. Kwa hata kama akisema afanye remix, mimi sidhani kama kuna kesi, kama kuna deal kubwa sana, kuna issue kubwa sana mpaka kwanza kumwongea Harmonize. Nasema Harmonize ni mjanja sana, anajua kucheza na akili za sisi wa Tanzania. Haboi wala hachuji, japo kanikumbusha mbali kwenye ile movie ya Yesu, nitaingia kesho nijue nani aliyembusu Yesu mguuni. Okay, ataiangalia kesho, okay. Basi kwamba lakini heri mmeachana utafute hela. Naona sasa hivi waposti kazi tu ni jambo zuri sana, unafanya kazi lakini ungekuwa na yule mwanamke wako mngekuwa kucha kutwa mko gym. Nasema ya sio muda Hamu ataomba kolabo na huyu mdada. Basi kwamba asione kichaka tu, tayari kashaingia kujisaidia. Wasema bangi wanafanya zinaruhusu, bangi wanafanya zinaruhusiwa. Wasema kwamba Kajala anajuta mwenzake anapaa kama tai. Kajala anajuta kuachia nafasi hii, mwenzake anapaa kama tai. Wasema kwamba more life Harmonize because hauna ubaguzi kwenye kazi ya sanaa. Wasema huyu Konde kweli anapenda kujifanya mwema, mara Burna Boy, mara Kizi, mara nani, yani kila kitu yeye anajifanya ni mwema kuliko wasanii wengine. Ila all in all tunasema kwamba hatutaki collab ya kwaya tena. Wasema nipe macho nione. Huenda ndo collab inayofuata na Harmonize. Wanasema kwamba unachokiona kibaya ndo wengine wanaona ni kizuri, sababu kina faida. Wanasema kwamba ngoja nilale, maana tangu asubuhi huu umbea utaniua kaa. Haya jamani, msisahau kufollow page yetu. Wanasema jamani, tumekubaliana break up inatakiwa mwanaume akae na huzuni kwa muda wa miezi kadhaa, lakini Harmonize yeye mbona hata aonyeshi huzuni wowote? Inaonekana hana shida, alikuwa hana shida na Kajala kabisa, ndio maana yuko happy na maisha yake. Nasema kwa hiyo bado Mkristo au karudi kwenye Uislamu? Yaani kwa kweli Harmonize hatumuelewagi kabisa sisi Waislamu. Anasema kwamba mpaka hapo itoshe kusema Harmonize kaiteka Insta, kila saa kila sehemu ni yeye. Nasema manager wa Diamond Sallam SK uso kwa uso na Harmonize wakumbatiana kipara, asante kwa kuja show yangu. Anasema kwamba pumba wewe, ise caption tu imenichanganya, eti tutegemee remix kutoka kwa Harmonize. Kwa Harmonize ni mzee wa remix, habagui sio? Anasema kwamba haya bana, Jeshi naona sasa hivi ana trend kila siku, kila asubuhi ukiamka unaamka naye, ana trend na kaiteka Insta kwa siku mbili tatu hizi, naona kila mtu anamwongelea Jeshi tu, hakuna wa kumpinga. Anasema kwamba da, Harmonize anapenda sana trending, anapenda kuongelewa. Sasa hapo kulikuwa kuna haja gani ya kumbusu huyu mwanamke? Unambusu wewe kama nani? Acha unafiki mzee baba. Tulia, acha hizo mbwembwe nyingi ambazo hazina maana zingine. Bwana, usijue na maoni gani? Weka comment yako chini hapo na mimi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujiakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema kwa subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja hapo na comment turn on notification. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.